Kwenye mafunzo ya usawa wa kijinsia kwa mashirika washiriki wa We Effect kupitia mradi wetu ambao tunasema tunawezesha usawa wa kijinsia kwenye program za mashirika washiriki wa We Effect, ambayo kwa Arusha na Kilimanjaro ni mashirika manne. Tunafanya kazi na Mviwata Kilimanjaro, tunafanya kazi na Uchumi Commercial Bank, tunafanya kazi na Mwanga Community Bank na Mviwata Arusha. Sasa dhumuni la mafunzo haya ambayo tunayafanya kwa siku mbili hapa mkoani Kilimanjaro ni kuimarisha utetezi wa usawa wa kijinsia kwa watendaji wa haya mashirika washiriki wa We Effect. Kwa hiyo tunataka kuimarisha namna ambavyo wanaweza kuhusisha utetezi wa usawa wa kijinsia katika program zao ambazo ni za kuendeleza, kuwezesha maendeleo endelevu katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo sisi kama TAWLA tunatoa technical support katika masuala ya usawa wa kijinsia katika program zao. Lakini tunasema tusiende tu kwa wale wanufaika, tuanze kwanza kwa kuimarisha wao wenyewe kama wao watendaji, kwa sababu sio kila siku watakuwa na TAWLA. Kwa hiyo hapa leo tuko na watendaji wa hayo mashirika, tuko na wajumbe wa bodi za wakurugenzi wa hayo mashirika, tuko na wanachama wa hayo mashirika. Kwa mfano kama Mviwata Kilimanjaro na Mviwata Arusha ambao ni mashirika yenye wanachama, tuko na wanachama wao hapa. Tunatarajia kwamba baada ya mafunzo haya watendaji wa haya mashirika pamoja na mashirika yenyewe kwa ujumla yataenda kuendeleza utetezi wa usawa wa kijinsia katika kazi zao za kila siku. Kwa hiyo hapa tunaimarishana, tunapeana nguvu zaidi na tunapeana platform ya kujadili matatizo ya usawa wa kijinsia ambao wanakutana nayo na kujaribu kupata ufumbuzi. Kwa hiyo tunatazamia kwamba baada ya haya mafunzo ya siku mbili, basi utetezi wa usawa wa kijinsia utakuwa umeimarika zaidi katika maeneo yao ya kazi.
Mafunzo haya ya jinsia kwangu mimi naona ni mafunzo muhimu sana, na pengine yamechelewa kuja kwa sababu katika ngazi ya sera na kelele mingi tumeanza kupiga kuhusu usawa wa jinsia bila kuandaa watu kuelewa dhana nzima ya hiyo jinsia. Kwa hiyo ujio wa mafunzo kama haya mimi nayakaribisha sana, kwa sababu najua yanazidi kujaribu kujenga uhalali wa sera nzima ya usawa wa jinsia.
Asante. Mafunzo haya yana nafasi kubwa sana kwetu sisi kama watekelezaji kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, sisi tunafanya kazi na wakulima moja kwa moja kupitia kwenye vikundi. Kwa tukiwa kama wawezeshaji, uwezo huu ambao tunaupata hapa utatusaidia kuongeza mbinu ya kufanya ushawishi na utetezi kwenye kuleta usawa wa kijinsia, kwa sababu kuna maeneo tunafanya nayo kazi, hasa maeneo ya wafugaji, jamii ya wenzetu wa Masai. Swala la jinsia liko chini mno, wanawake hawathaminiwi kabisa, hata watoto wa kike, hata kupelekwa shule imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Tatizo ni kubwa na litaendelea kuwa kubwa kwa maana kwamba tu bado hatujaelewa nini maana halisi ya usawa wa kijinsia. Tatizo ni kubwa na litaendelea kuwa kubwa kwa maana kwamba tu bado hatujaelewa nini maana halisi ya usawa wa kijinsia. Tatizo kubwa ni pale kuto kuyaelewa maneno haya vizuri. Watu wanaposema usawa wa kijinsia wanadhani wanataka wawe sawa sawa, kwa maana ya 50 kwa 50 pengine, lakini hii haitawezekana kwa sababu wanadamu tuna tofauti sana. Tukumbuke tu ya kwamba tunajadili kwa habari ya mtu mume na mtu mke. Watu hawa wana tofauti kubwa, kibiolojia wana tofauti, kimaumbile wana tofauti, utashi tofauti, hata mtazamo wa mambo, wote hawa wako tofauti. Kwa hiyo tunapozungumzia usawa wa kijinsia hatumaanishi ya kwamba watu hawa waje siku moja wawe sawa sawa, lakini tunazungumzia tu kwamba watu hawa wawe na usawa katika majukumu mbalimbali wanayoyafanya, usawa katika shughuli mbalimbali wanazozifanya, usawa katika maamuzi mbalimbali, na usawa katika kujenga taifa lao wanaloishi au kujenga jamii yao wanaloishi. Kwa hiyo tutarajie tu ya kwamba washiriki wetu watakapojua maana halisi ya Ya usawa wa jinsia, nadhani ndipo atakapoona umuhimu sasa wa kuanzia hapo kufanya kile kinachotakiwa kufanyika.
Yamkini kwa sababu hawana exposure ya yale mambo ambayo yanazungumziwa pale. Kumbuka wababa ndio ambao wanasikiliza redio mara nyingi, wanaangalia TV, wanapitia magazeti, saa ingine wanazungumza na wenzao kwenye kahawa na nini. Lakini mama utakuta yuko jikoni muda wote, yuko na mtoto, mtoto sio anaoga, mtoto anafanywa nini. Kwa hiyo hana ule muda wa kupata mambo mapya. Kwa hiyo akienda pale kwenye kikao unakuta hana cha kuzungumza, au hata kama anacho hana ujasiri wa kukizungumzia kitu ambacho hakielewi vizuri. Kwa hiyo labda wanajamii labda msaidie katika hilo pia.
Ninarudi pale pale, utambulisho wa ile jamii. Sisi bwana, huwezi ukatuingilia, haya ni mambo yetu. Lakini unajiuliza kanisani wanaambiwa nini? Wazee wa kimila wako wapi? Wale wazee wa kimila wako wapi? Wao wanawaambia nini? Kwa hiyo hapo ndio inafikia hatua ya kutafuta watu wenye ushawishi mkubwa ndani ya kaya au familia au kijiji hicho unachokuwa. Sio swala la siku moja. Sio swala la siku moja. Utetezi sio swala la leo, wiki hii tunaenda kijiji fulani, tunataka kuanzisha mradi fulani. Ukifika kwanza, kuna wakati ambao inabidi maji yatulie.
Kwamba tutakapomaliza haya mafunzo tutakuwa tumeimarika, maana sio kwamba tunaanza tayari kuna mafunzo kama hayo ambayo tumeshapitia, lakini tunalenga kuimarisha utetezi wa usawa wa kijinsia katika shughuli ambazo tunafanya kila siku. Na pia tunalenga kwamba zile sera zetu za jinsia, gender policy katika mashirika yetu tuzione, je, ziko imara au kuna haja ya kuzifanyia marejeo, kwa sababu hiyo ni moja ya kazi ambayo TAWLA inafanya katika mradi huu. Na pia na tumaini na kupenda kwamba tutakapomaliza mafunzo haya tuwe tumeweka mpango mkakati katika kila shirika kwamba tunatazamia kwa mwaka 2019, hata kama ni Aprili, lakini bado kuna miezi mingine mbele, miezi 8 mbele, kwamba tunatarajia kwa huu mwaka tutafanyaje katika kutetea usawa wa kijinsia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.